Yes sir. Yeba. Hii kama kawa kama taz, kama kawaida, ukisikia sauti hii basi unatambua kabisa kwamba ni sauti ya mwanaume ama DJ Mack Jimeshina kutoka ndani ya idara ya ATC Production. Nikiwa na watu wangu wa karibu kabisa Zanzibar. Monge kitu hapa hiki kutoka ndani ya Link Management Production Uingereza. Leo tu karibu kabisa Zanzibar. Niite DJ Mack, niite Jimashine kutoka ndani ya idara ya ATC Production. Kama kaa kama taz, kama kawaida. Tunatiririka kama hivi na vocals za Kivampire.
Haiwezekani.
Tunakuja kama kawa kama taz kama kawaida.
Nahitaji mzigo.
Sawa bosi, nitajitahidi na silaha nitahakikisha nakuletea kesho.
Ah, sawa.
Patamu hapo. Tuendelee kuangalia kazi hii. Sio mchezo babake. Hatari. Kudadeki. Sasa hapa tuko na Mike. Yeye ni Special Force. Na hapa niko na mtaalamu anaitwa Michael J. White. Naye alikuwa ni miongoni mwa Special Force.
Any sort
Walishafanyaga kazi sana hawa jamaa.
Iraq.
Ni hatari. Kuna mtu mmoja yuko ndani katika jengo. Leo huyu bwana ameamua kwenda nyumbani, kwenda kucheza movie, kwenda kuonyesha maisha ya asili, kile ambacho kinafanyika ndani ya Zanzibar. Yeye ni raia wa nchi za Zanzibar, ni mzawa, pia ni Mpemba asili kabisa. Leo yuko viunga vyake, anatuonyesha baadhi ya makundi na watu nini walichokuwa nakifanya.
Silaha itabidi ipelekwe kwa nani? Kwa daktari. Nimeshaongea na daktari, nitawapa namba yake umpelekee ile silaha. Kwa sababu ile silaha ndani ya hizi wiki 2 inaisha muda wake. Kwa hiyo popote vile make sure silaha inafika kwa daktari. Sawa? Sawa.
Ni mtu ambaye anasababisha ajali, mtu anayesababisha ajali, accident man. Kwa hiyo huyu mwana siku zote anaua, lakini kazi yake ni kusababisha ajali, sio kwamba anakuua yeye, hapana. Yeye anasababisha ajali ili ajali kuue. Huenda leo amekuja tena katika majukumu yake mengine ya kazi. Huyu ni mmoja kati ya mafande wakubwa tu. Alianza kufanya upelelezi wake kwanza kutambua wale vijana wawili wako wapi. Ni mtaalamu kweli kweli, amekuwa katika mazingira ya kujifunza na ameweza kuelewa mapanga. Huyu jamaa anaitwa Mike, yani huyu ambaye ana ngozi nyeupe, achana na yule ambaye ana ngozi nyeusi.
Making
Yeye alikuwa anaitwa Michael J. White.
the kind of
Hawa waga mara nyingi wanafanya kazi wakiwa pamoja. Katika kundi lao kila mmoja ana staili yake ya mauaji. Limpa! Ndugu yangu naona umekuja kizembe. Wa, kumbe na mshikaji naye yuko vizuri. Woohoo! Anajaribu bahati yake kama ataweza kumtwanga. Ah, wapi? Hapa ndo anasema nao sasa. Wakati ule mzee anaondoka na Nega Sonic, atajua mbele kwa mbele amfanye nini. Nimeshaua takriban wa kudadadeki. Ikapita mtu wangu. Ilipopita sasa, piga nikupige, sio nani atakufa hapa. Umeona eh? Woohoo! Limpa! Ah, kwa maneno umekusudia kuniua eh? Ngoja nikushughulikie sasa. Nafikiri wakati umefika wa wewe kukushughulikia. Limpa! Tuendelee kuangalia kazi hii. Sio mchezo babake. Hatari! Haya, vurugu zinaendelea huko. Napigwa mikanda hapa asije akachomoka. Tulia. Acha nisepe zangu kwa sababu baba atanifanya mimi nishindwe kufanya kazi yangu. Patamu hapo. Limpa! Da deki. Limpa! Woohoo! Tuendelee kuangalia kazi hii. Sio mchezo babake. Hatari! Kuna deki unanipotezea risasi zangu wewe. Anasema unajua sijahesabu. Au kuna mtu ambaye hesabu ya sita hiyo sasa. Da. Bwana, hii kitu ilimuuma sana. Sana sana. Amechokoza wanaume wa Ngwasuma alafu risasi hana. Alichokifanya, alichukua bunduki akaitupa. Sasa basi, huyu jamaa anatoka katika hii vumbi akiwa mzima wa afya. Anajaribu kuangalia kama kuna yote anayemfuata, kwa sababu mazingira kama haya huenda yakawa sio salama sana, japokuwa ni mitaa ambayo watu wanaishi kidogo wanajielewa.
Lakini kama miji mingine mikubwa inaweza ikawa ni hatari kwa upande wake. Twenzetu tukazungumze na profesa. Profesa ndiye atakayeamua wewe ufanywe nini. Kuna mtu mmoja yuko ndani katika jengo, lakini kuna mtu alikuwa anamsubiri. Anasema huyu mtu amechelewa kwa jinsi ambavyo nilikuwa namsoma, naona amechelewa kufika kutokana na taratibu zake zote za kuja nyumbani. Leo amechelewa.
Boss Francis.
Mr. Francis.
Happy.
Bonge la dubwana ili hapa ili linapata kuisha. Na si mwingine ambaye amepata kuletea ni yule G Machine wa kwa Cheche Production, kama kawa kama taa kama kawaida tunamaliza kama hivi.